Wakili wa kujitegemea kushoto ambaye ni maarufu kwa jina la Baba Mwita katika mitandao ya kijamii ametoa rai kwa viongozi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kutambua kuwa chama hicho ni mali ya umma kama ilivyokuwa kwa vyama vingine vya siasa nchini. Kupitia chapisho lake aliloweka kwenye mitandao yake binafsi ya kijamii, Baba Mwita amesema chimbuko la Chadema kama ilivyo kwa vyama vingine vya siasa nchini ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwamba ni vyema viongozi na wanachama wao wakatambua kuwa kodi za Watanzania zinatumika pia katika uendeshaji wa shughuli za chama za kila siku kupitia ruzuku. Hivyo wanapofanya maamuzi yao ya aina yoyote ile, wajue kabisa wanapaswa kutanguliza maslahi ya sauti za umma. Kuhusu mchakato wa uchaguzi wa ndani unaoendelea ndani ya chama hicho, Baba Mwita amesema hata wale wasiokuwa viongozi na wanachama wa Chadema wanayo haki ya msingi ya kushauri au kufanya shinikizo la jambo fulani ili mambo yaende sawa. Chadema kama vilivyo vyama vingine vya siasa ni mali ya umma, sio ya mtu au kikundi cha watu. Chama kimetokana na katiba ya nchi na kinaendeshwa kwa ruzuku ambayo ni kodi zetu. Hili linatupatia sisi wananchi uhalali wa kuwa na sauti hata kama sio wanachama wenye kadi. Sisi ni wanachama wa nje na ikibidi tutashauri au kufanya shinikizo la jambo fulani ili mambo yanyoke. Uchaguzi huu unatuhusu sisi sote, wanachama wa ndani na sisi wa nje. Tutashiriki kampeni vizuri tu, na wajumbe mzingatie hilo. Huyu ni wakili msomi Baba Mwita ameyazungumza hayo kwamba Chadema ni mali ya umma. Kwa upande mwingine, wakili msomi na mwanaharakati wa haki za binadamu kulia Joseph Oleshangai ametoa maoni kuhusu hali ya demokrasia ya ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akisisitiza kuwa mjadala wa mabadiliko ya kweli unapaswa kupewa nafasi. Oleshangai ameonesha masikitiko yake kwa baadhi ya wanachama wa Chadema ambao wamekuwa wakishambulia watu wanaojaribu kuhoji changamoto za demokrasia ndani ya chama hicho. Katika maoni yake, Oleshangai alihoji chanzo cha fedha zilizojenga ofisi kuu ya chama akisema hivi ruzuku tulioambiwa bilioni 1.6 iliyojenga corporate office imetoka kwa wanachama wa Chadema ama kwa fedha za umma? Kama ni fedha za umma, si inahusisha kodi ya wasio na vyama? Akiendelea na hoja yake, alihoji iwapo kampeni za uchaguzi zinazofanywa na Chadema ni za wanachama wake pekee au zinategemea pia msaada wa wananchi wasio wanachama. Ametoa mifano ya kura milioni 7 alizopata Edward Ngoyai Lowassa mwaka 2015 na nguvu kubwa ya Tundu Antipas Lissu katika uchaguzi wa mwaka 2020. Oleshangai amesema mafanikio hayo hayawezi kuwa ya wanachama wa chama pekee bali yalitokana na usaidizi wa wananchi walio na kiu ya mabadiliko. Wakili Oleshangai amehoji nia ya baadhi ya wanachama wa Chadema kumshambulia Tundu Antipas Lissu akisema haonekani kushambuliwa kwa sababu ya usaliti au tabia mbaya, bali kwa kuwa na msimamo wa kutaka mabadiliko ya kimfumo ndani ya chama na nchi kwa ujumla. Wananchi wengi hasa wanaotamani mabadiliko ya kweli wanaona Lissu kama sura ya mabadiliko, alisema. Ameongeza kuwa baadhi ya wanachama wa Chadema wanaridhika na hali ilivyo sasa na wanaogopa kujaribu mabadiliko makubwa, jambo ambalo linaweza kuhatarisha nafasi ya chama kama kinara wa upinzani nchini. Wakili Oleshangai ameonya kuwa mwenendo wa kukwepa changamoto za kidemokrasia unaweza kuipeleka Chadema kwenye hatari ya kuporomoka kisiasa, amesema.
Vyama vinavyojichimbia kaburi huanza na hali ya kukanusha changamoto za msingi. Amekumbusha pia mfano wa CUF akisema kuwa baada ya Dola kumrudisha Lipumba kuwa mwenyekiti wa chama hicho ndicho kilikuwa chanzo cha mwisho wa CUF kama nguvu kuu ya kisiasa. Mwisho ameitaka Chadema kutazama mbali zaidi na kufanya mabadiliko ya kimfumo ili kujiimarisha kisiasa. Tunahitaji chama kinacholenga kuleta mabadiliko ya kweli, si chama kinachoridhika kuwa kikuu cha upinzani tu, amesema wakili msomi Oleshangay kwamba Lissu ni sura ya mabadiliko. Kwa upande mwingine, katika matokeo ya poll ya mtandao wa X zamani Twitter iliyotolewa na chombo cha habari cha Jambo TV jana Disemba 22 mwaka huu wa 2024 yanaonyesha kuwa Tundu Antipas Lissu ameibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha nafasi ya uwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, akimshinda Freeman Aikaeli Mbowe kwa kura asilimia 84 dhidi ya 16. Jumla ya kura 12,148 zilipigwa katika poll hii, ikionyesha idadi kubwa ya wananchi wakimuunga mkono Tundu Antipas Lissu katika mbio za kuwania uwenyekiti wa chama hicho. Poll hii ni sehemu ya mchakato wa kuelekea uchaguzi wa ndani wa chama hicho ambapo viongozi wawili hao wamechukua fomu na wanagombea nafasi hiyo. Tundu Antipas Lissu ambaye ni mbunge wa zamani na makamu mwenyekiti bara wa chama hicho ameonekana kupokelewa vizuri na wapiga kura wengi, huku Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Chadema akionekana kushindwa katika mashindano haya. Mbali na matokeo ya poli hii, tafiti nyingine za mitandao ya kijamii pia zimeonyesha hali kama hiyo, ambapo Freeman Aikaeli Mbowe anashindwa na Tundu Antipas Lissu anaongoza katika kura. Aidha, Disemba 20 mwaka huu wa 2024, Jambo TV iliweka poll nyingine ikijaribu kupata maoni ya wananchi kuhusu kama Freeman Aikaeli Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa sasa anapaswa kuendelea kugombea nafasi hiyo au aachie nafasi kwa sura mpya. Matokeo ya poli hiyo yalionyesha kuwa asilimia 82 ya wananchi walipiga kura wakisema Mbowe apumzike na kumwachia nafasi mtu mwingine, huku asilimia 11 pekee wakisema Mbowe aendelee kugombea, huku asilimia 7 ya wananchi wakisema hawana la kumshauri kuhusu swala hili. Matokeo ya polls zote hizi yanaonyesha mabadiliko makubwa katika mtindo wa uongozi wa Chadema, ambapo watu wanadhani kuwa chama hicho kinahitaji sura mpya ili kuendelea kuwa na nguvu na ufanisi katika siasa za Tanzania. Matokeo ya polls za mitandaoni kuhusu kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa Chadema Taifa kati ya Tundu Antipas Lissu na Freeman Aikaeli Mbowe yanaonesha mwelekeo mpya katika siasa za chama hicho. Tundu Antipas Lissu kwa ushindi wake mkubwa kwa asilimia 84 amedhihirisha kuwa kuna shauku kubwa ya mabadiliko katika uongozi wa chama. Hata hivyo, matokeo haya pia yanaibua maswali kuhusu mustakabali wa Freeman Aikaeli Mbowe kama kiongozi, huku wananchi wengi wakipendelea kuona sura mpya katika uongozi. Kinyang'anyiro hiki pamoja na tafiti za mitandao kinaridhisha kuwa Chadema kinahitaji kujitathmini na kufanya mabadiliko ya kimfumo ili kuendana na matarajio ya wanachama na wananchi kwa ujumla. Mtazamaji wangu, hii ndio imekuwa habari ambayo tumekuwa nayo katika meza yetu ya habari. Tumeiandaa nasi tunaisogeza kwako kama jinsi ilivyo. Kuhusiana na habari hii, wewe ni upi mtazamo wako ama ni yapi maoni yako? Share mtazamo wako na maoni yako nasi hapo chini kwenye upande wa comment. Hii ni Habari Kiganjani. Endelea kusubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.